Umekuwa karibu sana na Salum Mwalimu na inatajwa kuwa ni moja kati ya watu ambao walikushawishi wewe kuingia Chaumma. Nini kinaendelea sasa hivi kati ya Salum Mwalimu na Chama cha Ukombozi wa Umma?
Chaumma hatukuwa tunaelewana, hatukuwa tunaenda sawa kipindi cha nyuma, especially baada ya uchaguzi. Lakini hamkuwahi kusikia tunashutiana kama haya yanayoendelea Chadema, hamkuwahi kusikia. Ila tulikuwa tuna migogoro, tulikuwa tunasema hichi na hichi na hichi hakiko sawa kama nilivyoeleza hapa. Hatukuwa tunaunga mkono baadhi ya mwenendo wake kama kiongozi wa kisiasa, na baadhi ya mienendo yake ndio hiyo ilipelekea kuna saa tukawa tunaitwa CCMB. Lakini nyinyi mmeona, mmekuwa mashahidi, tumesimama kwenye wajibu wetu, tumechora mstari na tumefanya maamuzi ya kiutaratibu kabisa. Na bahati nzuri na yeye alikubaliana na sisi kuanzia kwenye vikao vya ndani mpaka akatoka hadharani akasema anakubali, amepokea, na baadaye mpaka ikapigwa ile vote of no confidence na mliona ilipigwa kwa 100%. Basi maisha yetu yanaendelea. Tumeshughulikia tatizo, tumeshughulikia tatizo kwa njia za kisiasa, kwa njia halali za vikao, na tumepata suluhisho. Kwa hiyo huko sisi tumeshatoka. Salum sasa hivi anafahamika kama mwanachama wa Chaumma na kiongozi mstaafu wa Chaumma, lakini sio kiongozi tena wa Chaumma.
Kitu gani aliwakosea Salum?
Nafikiri vikao vilieleza, viliweka wazi, na hata yeye alikiri kwamba kulikuwa kuna shutuma dhidi yake, na tulisema baadhi ya mambo ya msingi kabisa ni kwenda kinyume na vikao, kwenda kinyume na misimamo ya chama, lakini kuweka mazingira kama hayo ambayo yanatufanya tuwe labeled vinginevyo, kitu ambacho wewe unafahamu 80% ya wanachama na viongozi wa Chaumma ni watu waliotoka Chadema. Wale watu ni wapinzani, wapinzani kweli kweli. Yaani huwezi kuwaambia leo unaenda kusema naunga mkono tume ya Jaji Chande wakakuelewa. Huwezi kuwaambia leo unaenda kusaini matokeo umekaa pembeni ya rais na wakati kuna jimbo huko umepewa sifuri wakakuelewa. Kavuu Salum alipata kura sifuri. Kavuu, jimbo ambalo tulikuwa tunamgombea urais, I mean, jimbo ambalo tulikuwa tunamgombea ubunge, jimbo ambalo tulikuwa tuna madiwani, wagombea udiwani. Kavuu ni moja ya majimbo tulipita kwenye operation ya kwanza kuitambulisha Chaumma tukiwa na wafuasi wa kutosha. Sasa kwa namna hiyo wewe unawezaje kupata sifuri? Yaani maana yake hadi mbunge wetu sisi hakumpigia kura Salum inawezekanaje? Madiwani wetu sisi hawakumpigia kura Salum inawezekanaje? Kwa hiyo ni vitu vya ajabu, vitu vya hovyo kabisa Chama cha Mapinduzi na serikali yake ilivifanya uchaguzi wa mwaka 2025 ambavyo ni lazima viendelee kuwapa hasira wa Tanzania.
Tunaweza kusema kwamba kuna viashiria vya kwamba Salum alikuwa akitumika na Chama cha Mapinduzi.
Sasa kila mtu ana maana yake ya jinsi anavyoiona.
Kutokana na ulichokisema,
Wewe unaonaje?
Mimi nakusikiliza wewe, mtazamo wako.
Wewe unaonaje? Sasa sijui yeye mkimuuliza, mkija kujadili naye nafikiri anaweza kutoa majibu sahihi zaidi.
Wewe unaonaje?
Sisi tulikuwa tupendezewi na mwenendo wake na tumemchukulia hatua.
Alikuwa akitumika na Chama cha Mapinduzi.
Tulivyomuona, yani tulivyoona tupendezewi na mwenendo wake, ndivyo tulivyomchukulia hatua accordingly.
Kwa maana alikuwa anatumika.
Alikuwa anafanya chama chetu kionekane kinatumika.
Yeye alikuwa atumiki.
Sasa kutumika yeye na Chama cha Mapinduzi wanajua wao behind the curtain huko, behind the scene. Sisi tumemchukulia hatua kwa sababu ya hayo mambo niliyokutajia. Hatukuwa tunataka chama chetu kiwe labeled kama chama kinachotumika, lakini tukadiagnose hiyo nini hiyo, tukafanya uchunguzi wa hiyo tatizo, tukashughulika na tatizo ambalo lilikuwa linatufanya sisi twende njia ambayo sio sahihi.
Tegemee siku moja kumuona Aisha akirejea Chadema.
Sasa kwanza nitumie fursa hii kuomba radhi marafiki zangu, ndugu zangu ambao niliwapa kidogo wakati mgumu wakati naondoka Chadema, sababu kwa kweli niliwapa wakati mgumu sana. Ni wengi hawakutegemea. Nilikuwa nikiishi nikiamini na kuapa kwamba nisingeweza kuondoka Chadema. Na hata nyinyi mlikuwa mashahidi, nilipata tabu sana wakati naondoka Chadema. Sasa kwenye mazingira hayo, ili nisiendelee kuwakwaza wafuasi wangu, ndugu na marafiki zangu, siwezi kuwapa chochote kuhusu kuwepo sehemu fulani au kutokuwepo au kurudi au kuto kurudi. Maana siku hizi wanasiasa kila siku tunapigwa kwenye zile nini VAR, VAR sijui zile kama za kwenye mpira. Sasa sitaki kuyasema yajayo kwa sababu mimi sijui kesho yangu. Kesho yangu anaijua Mungu, lakini mazingira ya kisiasa sio static.
Ni dynamic. Mazingira ya kisiasa yanabadilika. Kwa hiyo mazingira ya kisiasa yakibadilika yakakuhitaji uwe sehemu nyingine, unafanya tu. Kwa hiyo siwezi, mimi ni mwanasiasa, siwezi kuapa kuto kufanya kitu wala siwezi kuahidi kwamba nitafanya au sitofanya.
Unajuta kuhama Chadema?
Kwa kweli nimeshajuta sana kuhama Chadema. Yaani nitakuwa muongo kama sitosema nimeshajuta sana. Na kuna baadhi ya majukwaa nilishayatumia kusema najuta. Najuta kwa sababu kubwa za msingi. Kwanza, Chadema ni chama ambacho nimetumia ujana wangu mwingi sana kukijenga, lakini na chenyewe kimetumia rasilimali zake kunijenga. Siasa yangu imekuwa ilipokuwa, jina langu limekuwa lilipokuwa, heshima yangu imeongezeka kwa kiasi kikubwa kupitia mwamvuli wa Chadema. Lakini ukiacha hivyo, Chadema ni chama kikubwa ambacho hakuna mtu anaweza kukipoteza akaacha kujuta. Hata kama mazingira yalikuwa yanakupa challenges kadhaa, lakini kupoteza chama kikubwa, kupoteana na chama au kupishana na chama kikubwa kama Chadema, nikisema sijuti nitadanganya. Ila nachoamini ni kwamba kwa sababu ya uzoefu Chadema ulionipa, naweza pia kusustain mazingira ya nje ya Chadema. Kwa hiyo majuto yangu yataendelea kuwepo, ila angalau yatalindwa na misingi na uzoefu na imani ya kwamba hata huku nilipo naweza kupatengeneza, naweza kutoa mchango wangu Chaumma, na Chaumma ikapiga hatua, ikafika au ikaelekea ilipo Chadema. Kwa hiyo nikisema sijuti nitakuwa nadanganya. Ukweli ni kwamba najuta sana. Mmeona changamoto Chadema zilizopitia. Chadema imetoka kwenye, haikuingia kwenye uchaguzi kwanza. Kwa hiyo kulikuwa kuna athari ya kuto labda pata vitu kama ruzuku. Lakini hapa katikati Chadema imekumbwa na misukosuko mikubwa sana, ila bado imekuwa kubwa. Bado inaendelea kuwa kubwa. Mikutano inayofanyika Chadema hapa Dodoma, mi huwa naifurahia, kwa sababu ina mchango wangu mkubwa sana. Ingetokea siku Chadema inaanguka, wala kwangu mimi isingekuwa fahari, ningeumia. Kwa hiyo inavyokuwa kubwa na kuwa proud, lakini najuta kupoteza kitu kizuri. Kwa hiyo yes, that's it.
Kwa maana hiyo bado Aisha anaipenda Chadema?
Kwa kweli naipenda Chadema. Na naipenda Chadema kwa muktadha wa kwamba inatoa mwelekeo sahihi, inatoa direction kubwa sana ya upinzani kwenye nchi yetu.
Kwa nini uko Chaumma kama unaipenda Chadema?
Kwa sababu pia naipenda Chaumma. Mazingira yalinifanya niondoke Chadema na nilisema wazi wazi haya mazingira yameniambia kwamba siwezi kuendelea kuwa tena mwanasiasa wa Chadema, nimekuja Chaumma. Kuja Chaumma haimaanishi kwamba siipendi Chadema, kwa sababu Chaumma sio mpinzani wa Chadema. Chaumma sio mpinzani wa Chadema. Chaumma ni mpinzani wa CCM. Chadema ni mpinzani wa CCM. Wanasema a friend, I mean an enemy of your enemy is your friend. Kwa hiyo sina sababu ya kuichukia Chadema, na nina sababu zote za kuipenda Chadema kwa sababu mimi imani yangu ni na matarajio yangu, matamanio yangu, our main goal ni kuitoa CCM madarakani. Main goal ya Chadema ni kuitoa CCM madarakani. Kwa hiyo kuipenda Chadema si dhambi. Kuipenda Chadema hainizuii mimi kuipenda Chaumma. Kwa hiyo Chaumma naipenda, naitumikia. Chadema niliipenda, niliitumikia.
Huoni kama kuchukua pande mbili ni kama unakosa msimamo?
Sijachukua pande mbili. Mimi nimechukua pande mmoja. Mimi ni mwanachama wa Chaumma na ni kiongozi wa Chaumma.
Lakini unaipenda Chadema?
Naipenda Chadema. Sijachukua kabisa. Hamna msimamo, hamna kitu, hamna viwili hapo. Kwa sababu mimi na Chadema hakuna sehemu yoyote tunaingiliana kimaslahi. Na ikitokea tutatakiwa kuingiliana sehemu tukapishana, basi itakuwa tija kwa Chama cha Mapinduzi.